Mwambie karibu kwa nyumba ya Bwana. Mwambie tutatoshea ndani sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nyumba ya Bwana ni kubwa na iko na vyumba vingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukifukuza kwa hiki utapata kingine pale. Haleluya. Lakini nyumba zetu tunajenga mikono ya wanadamu ni ndogo. Ukifukuza kwa hiki na wengine wamechukua vile vingine, unaweza kosa chumba kule ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na najua muda umeenda, lakini kuna nyimbo mbili I'm torn between the two. Ni wimbo niimbe gani stanza moja na chorus. Moja inasema "You are my strength when I am weak." Nyingine ni hymn nasema "It is so sweet to trust in Jesus just to take." Hata kama ninapenda huo wa kwanza, acha niimbe huo wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua utaimba na mimi. Kama haujui na uko na simu na iko na bundles, enda pale kwa Google tafuta tis tis T I S so sweet, itakuja lyrics. Good. Usiweke beats. Tis so sweet
To trust in Jesus,
just to take him at his word, just to rest
upon his promise, just to know thus saith the Lord. Jesus, Jesus, how I trust him, how I put him on and on. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh for grace to trust in him.
Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe tu chorus peke yake. Jesus,
Jesus, how I trust him.
Sikiza, sikiza, alafu kanisani tusikie, tusikie kwenye tunazoea na Kiluhya. Fuateni inaenda. Jesus, Jesus, how I Twende, twende hivyo.
Jesus, Jesus, how I trust him, how I put him on and on. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh for grace to trust him more.
Pigie makofi mazuri. Pigie makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko makini kiroho, Church of God is Kariokor is growing in a way. Bwana Yesu asifiwe. So kama uko tayari, jiunge na hiyo safari, twende na wewe. Ukichelewa kidogo utabaki. Ni encourage choir chairman, huyu sister Vivian, kuna nyimbo tume identify na yeye, we want to try and add more value kwa nyimbo za choir. So tumezidownload pale kwa WhatsApp, kwa Google. Tulikuwa tunataka atengeneze hard copies per song ni 20 copies per song. Tunatengeneza 20 copies tuweke hapa. Ikiwezekana we start making other books. Ama tuhesabu hizi vitabu tujue ni ngapi, because every page should come and land in these books. Ndio zisikuwe wasted. Kwa ya master amechukua ama kwa chairman amechukua vitabu hesabu ni ngapi, alafu ambie Vivian ni vitabu ngapi, so that per song atakuwa anatengeneza copies as per the number of books, ikikuja ziingie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tukishajua ni ngapi, tutamsaidia ku raise the amount ambayo atatumia ku print the songs and to photocopy. Leo tuko katika kipindi cha Pasaka. Kumbuka Yesu Kristo jinsi alivyosulubiwa pale msalabani Calvary, na tusikumbuke tu, ila baada ya hiki kipindi tuweze kuinuliwa kiroho, because the whole process was targeting spirituality. Bwana Yesu asifiwe. The growth of our spirits, the growth of our faith in the Godhead, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And so I started by reading the book of Genesis 22, because the book of Genesis is the beginnings. The other name for the book of Genesis is the beginnings. That all other books are derived from the book of Genesis. Be it Exodus, If you want to understand the book of Exodus, you will understand it from Genesis. If you want to understand Revelation, you must understand Genesis. Bwana Yesu asifiwe. So Genesis is the beginning of every other thing. Bwana Yesu asifiwe. Now in the book of Genesis 22, we are seeing how God tested, as verse 1 is telling us, the faith of his servant Abraham, whose faith was approved as to, and is called the righteous one. Bwana Yesu asifiwe. All that, as much as the faith of Abraham was being tested, but it was by design. Bwana Yesu asifiwe. It was by design. Bwana Yesu asifiwe. So that Isaac, the son of Abraham, is a type of Jesus that was to come. Bwana Yesu asifiwe. And the story or the narrative in the book of Genesis chapter 22 is a type of, hallelujah, a type of the crucifixion of Jesus Christ that was to come. But the whole story of Genesis 22 and what we have read in Matthew 26 is a deep worship to God by sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. There is no deeper worship that we can give to God other than a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. And in a sacrifice, you give the best that you have to God. Hallelujah. Not what you want. In a sacrifice, you don't go for what you want, but you go for what God wants. Hallelujah. So you understand that what God wants from you is the best that you might feel it's the most valuable to you. Bwana Yesu asifiwe. But if you go to give God what you want, you will not give God the best that you have. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna mtu aliuliza mwanaume, kati ya mtoto wako na mke wako, ukisema tupeane mmoja, utakubali naye? Usijibu kwa sababu mkienda nyumbani inaweza kuwa maneno mengine hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, tafakari ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I'm very sure you will not give the one that you love most. Hallelujah. But when God comes and tells you, "Give me," it is God choosing. Hallelujah. God will choose that which you love most. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So when you are giving a sacrifice, if you have ever given a sacrifice, ask yourself whether you gave that which you love the most. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Isaac was the son of a promise. We know that through by Hagar, there was another one who was the first one. But even if the one from Hagar was in flesh, but God is telling Abraham that next year, time like this, you will have a son. And Abraham is like, "Already I have one." But God is telling you, not the one that you have. Your own son with this woman of faith, Sarah. Bwana Yesu asifiwe. The woman of faith is known in the waiting. Bwana Yesu asifiwe. Wait is approved. Faith is approved in the waiting. Bwana Yesu asifiwe. Waiting, when you wait upon the Lord, that's when you can be defined as a man or a woman of faith. But you cannot say you are a man or a woman of faith if you have never waited. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And if you have never waited if you have never lacked something. Because waiting is also confined in the lack. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham and Sarah had waited for long. Mpaka Sarah aka lose hope kidogo. Akaambia Abraham, "Bwana, mimi venye najiangalia tu, venye najiona, haki siwezi. Siwezi. Wewe chukua huyu mjakazi wangu Hagar akuzalie. Mimi nimeona sitaki nikupunish." Nakumbuka pia John akisema, akitubu akisema kama ni dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Sara akajiangalia kaona mimi siwezi. Unajua kuna watu katika maisha wamejiamulia kwamba nothing good can come out of them. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, even out of Sarah. Mwambie out of Sarah. Preach to your neighbor, tell your neighbor, him or her, that out of Sarah there came Isaac. Bwana Yesu asifiwe. So mwambie your Isaac is on the way coming. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. That which you are trusting God for. In fact, let me tell you something. As a believer and a member of this church, if you are not waiting for anything, then you're not worth living. Wewe hauna maana if you're not waiting, trusting God for anything. Yaani wewe huko tu. It means you're not planning to change, to cause a positive change In the lives of people or in your life or under the sun. Yaani wewe uko tu. Bwana Yesu asifiwe. It is not biblical. Wazungu ndio wanasema if there's nothing worth dying for, then you're not worth living. If you have nothing worth dying for, then you're not worth living. Bwana Yesu asifiwe. There must be something that you are trusting God for. Or you must have once trusted God for something in life. Then he either gave or maybe you lost hope along the way. Na ukasema, Mungu ata nimerejea nimekuachia. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham and Sarah waited upon God, and they were given Isaac. Then there comes a time when God now wants to stay that time for worship. Bwana Yesu asifiwe. Time for worship is a time of separation. Bwana Yesu asifiwe. When you want to worship God, worship you cannot, we cannot, sometimes you worship God as a congregation, I call it the congregation worship. But the most important time for worship is when there is an individual worship. Bwana Yesu asifiwe. Individual worship is personal worship. When you must be separated from others. You must be set aside from others, that you may give yourself to God as the best sacrifice. The best sacrifice you have is yourself. Bwana Yesu asifiwe. That so long as you are alive, the best you can give to God first is yourself. Then you go among that which God has given you, then pick another best and give God as a sacrifice. I will teach about offerings. Some people have brought love offerings, some others have brought a first fruit and they have said the sacrifice. Sacrifice is very expensive. Bwana Yesu asifiwe. A sacrifice is a special offering. So what we shall be looking today for the topic of this is not about a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. But the sacrifice is carrying the day. For in this sacrifice, this Old Testament sacrifice, there was the shedding of blood. Bwana Yesu asifiwe. Lazima damu ianguke. Hallelujah. Ile first fruit ya shamba, ile first fruit. Nimepanda mahindi mara ya kwanza kwa hii shamba tangu ninunue. Mavuno ya kwanza ama avocado zangu ya kwanza nipelekee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huko Maragoli wanaita engeso. Engeso. Engeso in fact is not the first fruit. Engeso is the offering you give from the plants, from farming. Bwana Yesu asifiwe. Any farming produce, you take part of it, you call engeso, because kogesa in Kimaragoli is to harvest. So engeso is part of what you have harvested and taken. I told from my aunt. My aunt used to, akiharvest mahindi, tunabeba gunia moja, anapeleka kanisani. Tukiharvest maharagwe, anapeleka gunia moja kanisani. And my aunt was married to a Maragoli, so she used to call it engeso. Engeso means the harvest. Bwana Yesu asifiwe. So we have given to God some offerings that we have not understood. We thought it's a sacrifice. A sacrifice is very expensive. And that is what all God honors. Because a sacrifice speaks. A sacrifice will speak for yourself. A sacrifice will speak for nations. Bwana Yesu asifiwe. Nations include your own children. Bwana Yesu asifiwe. Nations include your own wife or husband. Nations include people. And nations can include the society. Bwana Yesu asifiwe. A sacrifice. A sacrifice will speak. Praise God, somebody. So Abraham is told, give your one and only, verse 1. Now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. Then he said, take now your son, your only son, Isaac, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Bwana Yesu asifiwe. So this offering, the sacrifice, you don't just offer it in open. Bwana Yesu asifiwe. But a place of worship is chosen. Bwana Yesu asifiwe. This place of worship is what we call an altar. You have to build an altar. Napenda wimbo na, okay, sipendi kuimba lakini napenda ukiimba. That songs I like just listening. Nabii Elia la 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 la. Napenda kusikiza hiyo muziki bongo. Lakini ukiniambia sisi lelelele Mungu ni Mungu tu. Lelelelelelele atabakia Mungu. I like that song, but I don't know how to sing. Praise God, somebody. Because the songs I sing are different from that, but that's what I like. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Elia pia akajenga madhabahu, akaweka sacrifice yake. Lakini akaambia pale, wekeni yenu, mwagieni maji, mwage na muite Mungu wenu. Sijui ameenda kupiga ziara, sijui amelala. Iteni vizuri, msiseme ati oh nimekuwa bias. Iteni. Alafu akamwambia okay, wewe ni kama ameenda kulala. Akapanga yake mawe 12. Akapanga nyama juu. Ndume.
Akamwagia maji, akamwambia mwageni, ongezeni, ongezeni. Ongezeni, ongezeni maji. Na hakuwasha moto, akaita moto kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. By the fire coming on that sacrifice, it meant that God has accepted. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But it was not in the house of Elijah. Bwana Yesu asifiwe. It was at a certain place, a separate place. In other words, sometimes when you want to offer God a sacrifice, it is your personal sacrifice, not a family sacrifice. Don't include the family into the sacrifice. A sacrifice is offered in secret, that no one should see, because they can maybe divert your minds and your decisions to give God a sacrifice. That's why Abraham did not even tell Sarah, because Sarah could not accept mtoto wake wa kipekee mwenye amengojea by faith. Alafu mnaenda kupeana. Hii ndio sacrifice, ndio nini hiyo? Wewe na Mungu wako ngoja hata mimi aniambie. Haleluya. Nyasaye huo leo huyo asiyetia mbonde ho mbule ho kembo kile. In other words, huyo Mungu aliyekwambia wacha pia na mimi akuja ni nani alisema hivyo? Alikuwa ni Baba John. Baba John, mume wa Elizabeth alikuwa nani? Zakaria. Elizabeth alipomwambia Zakaria akauliza, hata mimi waniambie. Hata mimi waniambie. Akaambia because you did not believe utakuwa nini? Kisiwi. Akakuwa kisiwi. Bwana Yesu asifiwe. That's why a sacrifice, you know, we cannot give a sacrifice, but I can give a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. In other words, you cannot worship God for me. I must go and worship God by myself, my God. Nikaambia mtu jana, as we say, the God of Abraham, Isaac and Jacob, it should come a time and say, my God. Because we know how he walked with Abraham. We know how he walked with David. Yes, we know how he walked with John. But how did he walk with you? If he has never walked with you, then you have never worshipped God. Hey, am I speaking to worshipers?
Yes.
Am I making worshipers in the house?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And when you are a worshiper and God loves you, if you will not set aside a day of worship and a place of worship, God himself will set a day and a place for you. God will make sure that he has chased all your enemies in his own way. Bwana Yesu asifiwe. He can make you even lose a job. Kwa sababu umekataa kumwabudu, unaabudu hiyo kazi yako. Yaani unafikiri sina pesa? Ngojeni mwezi uishe nitaleta mamilioni hapa. Because you have forgotten to worship God and you're concentrating on the job, then God can take that job from your presence. Iondoke ubaki peke yako. Marafiki watoroke. He will have now separated you. Consecrated you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
To consecrate is to make holy. There's a term I'm looking not to consecrate, but that. To consecrate is to make holy, to set aside. I'm looking for the word that says to set aside. To set aside. It will just come. Bwana Yesu asifiwe. To consecrate is make holy. This one will come. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atahakikisha unabaki peke yako, ndio muabudu ukiwa peke yako, ndio akuongeleshe ukiwa peke yako, ndio akuonyeshe ukiwa kwa njia yako penye ndiye nataka umfanyie ukiwa peke yako. Kuna mambo mengine Mungu hata kuongesha ukiwa na kampuni. Lazima ukuwe peke yako. Lazima uweke kampuni kando. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sijaanza kuhubiri na naona masaa itaenda. Kwa nimesahau kuhubiri, nilikuwa nimepanga hapa. What I had planned to speak is about a typology. That to prove that this story in Genesis is a type of the story of Christ that was to come. It was prophetic. Through Abraham, Abraham was standing as God. Bwana Yesu asifiwe. The Father. Isaac is standing as Christ, the one and only begotten Son of God. Bwana Yesu asifiwe. And for your information, Mount Moriah, as you're going to see, is Jerusalem as a place. The Jerusalem, these names are changing. Up to now they have changed. Bwana Yesu asifiwe. But the exact place where Abraham was standing, akiambiwa now, sasa umeweka madhabahu, tengeneza madhabahu, yes. Umeweka kondoo, yes. Kondoo ni nani? Your only begotten son, who? Isaac. Akiinua panga juu akate, na Mungu akamwambia angalia nyuma, kumaanisha your test has been approved. Alipoangalia, Bwana Yesu asifiwe. Hapo pia alitengeneza, the Bible says in verse what? Is it verse 3 or what? Then when he reached that, God told him, go yonder and worship him. Then when he looked and reached at that, then Abraham raised his eyes and he saw the place of worship. Haikuwa chini, ilikuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia Golgotha ilikuwa juu. So Golgotha and the Moriah, Mount Moriah is the same place. The same place that Abraham was to sacrifice is the same place that Jesus Christ was sacrificed. So there are God will provide. When Isaac asked, "Baba, and where is the lamb to be sacrificed?" Because Isaac has been raised under the fear of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So he knew very well in a sacrifice, a lamb is given. A lamb means sin, a sinless, a corrupt free. Sometimes you can say heifer or young animal because it is too old, has been involved in a lot of activities including fighting, iko na maalama za kugwarwa gwarwa. But for sacrifice you have to give something that is pure to God, holy and pure. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu baba akamwambia God will provide the lamb. Bwana Yesu asifiwe. Prophetic. Jesus at the time of sacrifice, of baptism, John is saying, "Behold the Lamb of God." Bwana Yesu asifiwe. That's what I was saying. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my only hope. Seeking you as a precious jewel, not to give up and be a fool. You are my only hope. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Asante mama. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Bwana Yesu asifiwe. So in a sacrifice, something must die. Hallelujah. And there comes a time you as a worshiper, me as a worshiper, we must accept to die from the flesh. Bwana Yesu asifiwe. To deny ourselves. Jesus says, if you want to follow me, you must deny yourself. Number one. Number two, pick up the cross and follow me. Bwana Yesu asifiwe. That means the cross is heavy. That heavy burden, that whatever is disturbing you. Don't call for help, but trust in him. Pick it and then follow him. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So something must die. So even us, we must be able to crucify our flesh, our bodies. Bwana Yesu asifiwe. The flesh or the body in this context refers to our sinful natures. Bwana Yesu asifiwe. That at the time of that sometimes he told me to teach about fasting. When we fast, Bwana Yesu asifiwe, we are burning the flesh. We are burning the sinful nature because we have separated ourselves from our normal activities. Bwana Yesu asifiwe. When you are fasting, you are in silence. You have denied yourself certain things that you love, things that entices the flesh, the body. Bwana Yesu asifiwe. That you may stay with God alone. The scientific importance of fasting, that we even lose some weight because we burn the calories, we burn the unwanted materials from our bodies. That burning is important to God because we burn even God. You burn the unwanted that you may remain pure for God. Bwana Yesu asifiwe. But let's learn some things, the significance of things that happened in the book of Genesis and in the book of Matthew, John, during the time of Jesus Christ. Kwa haraka ili tuokoe wakati. Hallelujah. So in the book of Genesis, we see, Genesis chapter 22, verse 2, we see a father has been mentioned. A father offering his beloved son. Bwana Yesu asifiwe. Temesha nimekuja hapa nimeona msichana wake. Na karibu wamtoshana kwa urefu. It means God is faithful. Ukiangalia hivi you feel good. Wacha ifike saa 2 atarudi nao kwa nyumba. Uone kama Temesha hata inua simu. Wewe uko wapi? Na mtoto uko na yeye? Eh? Uko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio namuona this must be daddy's girl. Hallelujah. So daddy can bring cause really problems. Lakini hapa the father is giving his only begotten son. Bwana Yesu asifiwe. And then John chapter 3 verse 16, for God so loved the world. Hallelujah. God so loved. It was out of love. But God loved, Abraham loved God so much. Hallelujah. That at the voice of God, he obeyed. You're going to see obedience. He obeyed. Bwana Yesu asifiwe. The most important thing in worship is obedience. Hallelujah. That you cannot sacrifice before you obey. The first thing that comes before sacrificing is obedience. Obedience is the power that will send you to take a sacrifice. Obedience is the power that will command you as a sacrifice to set apart yourself for God. Bwana Yesu asifiwe. Obedience is the power, the voice, powerful voice, heavenly voice that is operating with you. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham obeyed. What did he obey? The will of God.
So in worship, you don't worship by your own will. Bwana Yesu asifiwe. But you seek the will of God. Bwana Yesu asifiwe. The will of God can command you by 7 kwa kanisani. Ai, sijui watu karibu kama wanaenda by the will in matters time. Mmoja wao wewe kana watu Kariokor mnaendanga by matters of time keeping. Do you go by your will or the will of God? Ile tu ukweli kabisa. You know, I said the most improved member, the student, disciple in this house is Linda. Let me talk to Linda. Linda, wewe tu Linda kwa wapi dada yangu Linda? Linda. Mimi na wewe tu sasa kabisa tu. Inakuanga the will of God ama ni your own will? Ile saa unakuja.
My own way.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. So vitu vya Mungu si rahisi kuvifuata unless sauti yake ikusukume yenyewe. They must be a push. Bwana Yesu asifiwe. So they all obeyed the will. Jesus obeyed. Abraham obeyed the Father. And Jesus is God in a man. So God obeyed himself. And then God came out of himself from heaven. And then God came down. Hallelujah. Wacha nisiende kwa woman kwa sababu nitaanza kutengeneza injili nyingine mpya hapa. To us that he may die for us. Na wakati Abraham alikuwa anaenda kupata that sacrifice, he was going to give to God. There was no one to eat. Mpaka ameambia wenye alikuwa nao, baki kule. Hii mambo ni ngumu, ni yangu na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nisonge hapo, but I'm still nasikia tu niguzaguze hapo. Wewe na Mungu wako. Wewe na Mungu wako. How do you relate with your God? What do you do when you are alone with your God? Bwana Yesu asifiwe. You are sitting here before your pastor today, now and now. But when you are alone, how do you appear? Tuseme tu kweli kabisa tu penye mmekaa hapa. Let me talk to my brothers and sisters and my mamas. Sijawahi tangu nizaliwe sijaiona mama wakati alikuwa amekuja kanisani na longi. Sijasema longi ni mbaya. Lakini nikikuja kwenu simeona mmevaa longi. Au mkipita huko town. Na mbona msikujange na hii longi kabisa? Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijasema ati kuvaa longi ni kufanya dhambi. Mimi sijasema ni kufanya dhambi. Hallelujah. But I'm trying to bring something to you. How do you live when you are alone somewhere with your God or away from Kariokor people? That which you do when you are alone, that is who you really you are before your God. Not what you do while here. Bwana Yesu asifiwe. What I do while I'm alone, sometimes I leave my wife at home and naenda safari. What I do away from my wife and you people, that defines who I am before my God. And that is whether I'm a true worshiper or a false worshiper. It is defined by what I do while I'm alone. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham obeyed na akaambia watu toka, naenda, akaenda. So it's the father giving the son. Tumesema John 3:16, a replica or rather a type of Genesis 22 verse 2. Then there's a willing. I've spoken about willing, so I won't take a lot of time. Willingness or submission of the son. So willing is submission. Nakumbuka ndio Mungu akatae not David, Saul as the first king of Israel. It was by disobedience. Bwana Yesu asifiwe. Refusing to obey the voice of God. Ndio Mungu akatae Musa, akamwambia, you will never see the promised land. You will only see but you will never step in. Bwana Yesu asifiwe. It was by disobedience. Bwana Yesu asifiwe. So obeying, it means conforming to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. So Abraham conformed to the will of God. Romans 12 verse 2 says, be ye conformed, so do not be conformed to the patterns of this world, but be ye transformed in your mind. Bwana Yesu asifiwe. So when you are transformed by the Spirit of God, it will help you to conform yourself to the will of God. You cannot conform to the will of God unless you are transformed from the old man. Hallelujah. Ambieni Mercy, God loves you.
Mercy, God love.
Ambieni Mercy, Mercy akirudi anasema tunampenda dada, tunamiss. But God loves you anyway. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
So transformation, once you are transformed, now you'll be able to conform to the will of God. Transformation comes when you are daily fellowshipping with God. Mchungaji ameongea kuhusu a new cell group for fellowship. We can never be obedient to cell group leaders unless we fellowship with God when we are alone. Bwana Yesu asifiwe. When you fellowship with God when you are alone, Bwana Yesu asifiwe. No one will, utakuwa unaulizia ushirika iko wapi?
Because that spirit is telling you, I should go and join my fellow believers, that we may fellowship and share what God is doing. Hallelujah. So because the father obeyed God, even God himself softened. He worked on Isaac. And when Isaac was told, babake ameuliza babake wapi kondoo, baba akamwambia Mungu atapeana. Na ikafika mahali baba akaanza kufunga mtoto wake. But the father did not seek permission from Isaac. The father alianza kufunga tu Isaac na kamba, kondoo ni wewe. Lakini hakumwambia kondoo ni wewe. Akakuja mlaze kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Isaac never resisted. The question is, Isaac alikuwa mtoto. Sasa aliona hatari imekuja. Hallelujah. But God released the anointing ambayo ilikuwa ni ua ni fence around Isaac that he may not resist because the father had conformed to the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So when you conform to the will of God, there are things in your life that you will not even fight as a person. God will fight for you. They will submit themselves to God. Napenda hii scripture inasema, at the mention of the name of Jesus Christ, every knee shall bow down and every tongue shall confess that Christ. The phrase every knee and every tongue does not refer only to humanity. Even the powers of darkness, they will bow down at the mention of the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. And I can tell you, you can never mention the name of Jesus Christ when you are alone with God, unless you are conformed to the will of God. Unless you fellowship with God when you are alone. Leo kuna watu sitaki niseme hapa ni wazuri. Angalia ndio mwambie wewe ni mzuri. Mwambie wewe ni mzuri, wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri sana. Wachie nyumbani, wewe ni mzuri. You are good. Hallelujah. Lakini kuna watu wengine wa makanisa wengine wanaenda kanisani every Sunday. Lakini ukimwambia, ukimpigia simu anasema hello, unamwambia Bwana Yesu asifiwe, anasema eh? Eh? Eh, eh, eh. Anashtuka, hajui atajibu nini because he never fellowships with God. The name Jesus is like a new vocabulary to him or to her. But they go to church every Sunday. But the Bible says at the mention, which means the mentioning of the name of Jesus Christ anytime, anywhere is the solution to you when you are in trouble. So how will you be free to mention and yet you don't fellowship with him? How can you be free to call your father daddy ukifurahia if you don't? Mimi nilikuwa natoka saa zingine natoka asubuhi by 4. Kwa sababu hiyo kazi nilikataa. By 4 umeenda. Utarudi saa 8. Ulale sometimes 1 hour. Umeamka. Saa 10 umeenda tena. Because there must be 1 hour to prepare your talk. Umeenda. Karibu 2 weeks. Hii kijana yangu mkubwa hii, Kobe. Nilikuja kwa nyumba after 2 weeks akiwa mdogo, ananiona kwanza anajificha. Anashika mama skati, namuitanga mtu mommy's boy. Anashika skati ya mama yake. Mpaka sasa hivi kuna tabia za kimama mama na kagonga na kaambia wewe uwe mwanaume. Ongea kama mwanaume. Utakagonga mpaka uwe mwanaume. Haleluya. Ula hali ya Isaac halilo ni mama mkani. Khambule kuno. Nenda anja kuleta mkambi. Lakini uli simlinda tano mlina wanje. Bwana Yesu asifiwe. Acha tupite the willing submission, no resistance. Genesis 22 verse 9. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji atusomee Genesis 22 verse 9, 22 verse 9 in Genesis. Alafu mtu tutafute kumsaidia ili tuende haraka. Mwingine anaitwa Joseph, fungua Luke chapter 22 verse 42. So both of them submitted to the will of God, of the Father. Jesus submitted. Tusomee Genesis 22:9. Genesis 22:9. Joseph, Luke 22:42.
Stop doing this.
Genesis 22:9 inasema, when they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it.
Yes.
He bound his son Isaac and laid him on the altar, on top of the wood.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Na Luke chapter 22 verse 42.
Nianze na 41.
Yes.
And he was withdrawn from them about a stone's throw. And he knelt down and prayed.
Yes.
42, saying, Father, if it is your will, take this cup away from me.
Yes.
Nevertheless, not my will, but yours be done.
Bwana Yesu asifiwe. Inafika kwa maisha yako wakati mwingine umesikia uchungu sana.
Kuna watu wamekudhihaki. Hata kwa kina mama sisi ambao tumeona kuolewa. Inafika mahali, wacha mimi nitumie mimi mwenyewe kwa sababu sitaki nitaje mama kanisa. Ibada inaisha nishike shingo niambie mkambi hakamle huko uwe kanisa. Bado bahati ya. Haleluya. So inafika mahali kama mchungaji, mke wangu amenifika hapa. Mbuka hatumule naomba haleko haraka hulu hii. Apanguze huko. Amanya atanyolese kidogo. Lakini unasumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. But then the voice of God can speak to you and tell you, you are my servant. Bwana Yesu asifiwe. Just go love your wife. Hallelujah. Yeah, just submit. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes men, a wise man, hallelujah. A wise man, when your wife has refused to submit, you go and submit. Bwana Yesu asifiwe. When you submit, you commend her. Submission is wisdom. It is not human knowledge. It is godly knowledge. Wisdom is godly knowledge. Si amekataa kusubmit. Anakusomea kama mtoto. Wewe submit, mwambie hata nimekukosea, pole mami, nimekukosea. Wewe acha tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mwanamke mwenye hekima, ataanza kucholea kichwa chake pole pole. Hallelujah. So the will of God. Seek the will of God when you are in critical times of making decisions. Don't make your own decisions as man. Alinitusi. I must revenge. Nimeambiwa ameenda kunihanya. Ah, hata mimi niko na mwili. Naenda kumrevenge. Hallelujah. That is not godly will. Bwana Yesu asifiwe. Seek the will of God first. Hallelujah. Najua tunapitia mambo ambayo ni magumu. Tunafika mahali, kuna mahali penye Eliya alikuwa anaona he is the only one that is remaining among the prophets of God. Lakini huyu mwanamke anaitwa nani? Nataka kumuua. I'm forgetting her name. Jezebel. Bwana Yesu asifiwe. Anataka Eliya akakimbia kaenda kwa mlima, akaseparate, akakaa peke yake, akaweka miguu kwa katikati, kichwa katikati ya miguu. Akangojea Mungu anene, hakuna. Dhoruba ikakuja, hakuna. Nini ikakuja, upepo. Sauti ya Mungu ikamuuliza, "What troubles you, Elijah?" Not that God did not know. God knew, lakini amemkujia. Elijah akamwambia, na Mungu akamwambia, usijali. Kuna wengine nimeweka mahali. God brought the solution. Hallelujah. So in verse 22 we see, Luke 22, Jesus even prayed. Alijua wakati umefika kwenye siwezi nikahepa. I am into this. I must dance this music. But what will I do? Akauliza Mungu, kama kikombe hiki, Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mapenzi yako nisikikunywe, lakini kama ni mapenzi yako basi wacha iwe venye itakuwa. Ni uchungu anaenda kukutana na wao, na ili kwa sababu ilikuwa ni maabudu, Bible says alisonga mbali na wanafunzi wake kidogo, kwa sababu hawaelewi huu uchungu na utakuwa na uzito namna gani. Kwa sababu Petero alisema, mimi siwezi kukaa na Bwana, mimi siwezi kubali mtu akushike. Hakuwa anajua utakuwa uchungu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapopitia machungu kama mama kwa boma, Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia machungu kama baba kwa boma, Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana unapitia machungu, wacha niongeleshe wasichana watu, watoto wangu wasichana hapa, wakina Kavu. Don't say pastor wetu hajuangi maneno. Pastor anajua, pastor anajua. Umedanganywa na kale kajamaa katakuoa, umefika mahali amekuhepa. Watoto wangu, Bwana Yesu asifiwe. You feel disappointed. Hallelujah. Seek the will of God. Sometimes the will and the answer or the voice of God is that this man is not the right man for you. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuchukua hatua kwenda kujiua ati ameniwacha. Wacha kaende huko. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia last preaching, when someone rejects you, please, hallelujah, accept. But know that you are the best. Because the Bible says that you are a special person. Bwana Yesu asifiwe. In fact, tafuta ile nguo nzuri sana unajua ni nzuri ya heshima. Mama yangu, vaa. Hata kama huna mafuta ya kujipaka, chukua kimbo kama iko. Pitisha kwa mdomo. Tembea huko nje ukijua mimi ni wa maana. Tembea kabisa. I'm special before my God. Hallelujah. My creator. Hallelujah. The one that is rejecting you does not know your price. But the one that made you knows your price. Hallelujah. He is calling you special. Alafu rundo ruingo ruchakura ati wewe hata huna maana, you are useless. You are useful to God. Hallelujah. But to him or her you are useless. And of course, because you are too much important and special, he can't even understand your worth. Ndio sababu nakuona haufai. Wachana na yeye, takataka, Mungu akuondolee. Bwana Yesu asifiwe. But know that you are special. Seek the will of God. The will of God is not to command you to kill yourself. Oh, hili jambo nimekuwa nikipanga kuongelesha watoto wangu wasichana. Wacha niwaongeleshe because there are things that I feel I'm the only one that is qualified to tell you in this house. And in most of our churches, I'm among the few pastors who can say this. Watoto wangu wasichana, mnapoingia katika uchumba, wacha kuwa mpumbavu na kulewa mapenzi.
Unaingia nyumba ya boyfriend, unaanza kununua vitu huko. Ati nimepata, nimeona hana viti. I had saved 50,000. I'm going to buy him a sofa of 30,000. That is not your house, my friend. Hallelujah. It is until he has married you. Hiyo pesa yako save. Bwana Yesu asifiwe. Akikuoa utanunua vikombe, acha kwenda kununua vikombe na vijiko. Anunue. Acha kuoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkikutana lunch kwa bei la bili ya lunch hiyo kitu kidogo. Lakini ati hana tenje, tenje unajua ni mahewa ile usi wa njia kwa mkorogo. Ndio mwananga tenje. Wacha nikubuyie tenje ya 10K nipelekee ufa. That is not your house. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio nataka simu tenje ama ile ngoma. Tenje ni gani? Tenje ni simu. Na ile ufa.
Ni ufa.
Ufa tu. Oh. Maneno. Wacha nipige tenje ya Samsung. Unaona hana simu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. You know you are entering into a covenant and whatever you are buying ukimpatia is strengthening the bond of this covenant. So akikuja akukatae ndio unasikia kujiua when you remember how much you have spent on him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. That's not your husband. Naona mtoto wangu amefurahi. Kuna uwezekano kuna kitu anaona mahali. I'm speaking to my daughter.
Amenunua.
Bwana Yesu asifiwe. This one is my daughter. I love my daughter. I must open the eyes of my daughter. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa weka, save, save vizuri, save. Akishakuoa, wazazi wamekubali, huko wamekubali, tumewaombea, mmeenda mmekaa kwa nyumba, mpatie miezi 5 hivi uone kama ako serious kweli kabisa ama ni nyang'au.
Rudia vyombo za pesa.
Ukishahakikisha hapo ni kwangu, sasa anza kununua vitu pole pole, kwa mpango, sio kwa pupa, kwa mpango. Na uende ununue na yeye. Haleluya. Mchukue muende. Nimeona dani, nimeona hatuna meza. Kuna kameza kingine niliona pale, twende tuone. Muonyeshe. Alafu kiona akasema ni kazuri. Ule mtu asione mwenye meza. Natoa kama 20 na mwambia kama kuna kwa simu namtumia, alafu namtumia message pay. Haleluya. Pay. Wewe usilipe. Ukiona utakuwa unamchomea. Tumia alafu mwambie pay, please pay that. Haleluya. Anunue, apeleke. Hata kikaa najua kweli nimepata kitu kizuri. Lakini mko tu kwa njia mnaenda kula chips. Twende kwako nione hana sufuria, ameanza kununua sufuria. Nani amekwambia ununue sufuria? Unajua kwa
Mungu mbona mdai?
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Semeni amen.
Amen.
The journey to the place of sacrifice, the third point. Eh? The journey to the place of sacrifice. Abraham travels there days to Mount Moriah. 3 days to Mount Moriah. Which means Mount Moriah was not a near place from where Abraham was staging together with her wife Sarah. Ilikuwa ni mahali mbali penye Mungu alimwambia enenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa naambia watu kweli, mimi kwangu nikianza kuomba siombi kwa sauti. That's why I come here in the morning. That's why I'm missing kesha. Because in kesha nita shout, sipigii jirani makelele. But in my own house niko na mahali pa kuombea, lakini pole pole. I will study the word. Utapata nimeinua. Sometimes natembea kwa nyumba nikiongea, niko in the spirit. Bibi yangu sometimes my wife hata alikuwa anaona simu anaweka volume chini, anaanza kuniangalia. Nilikuja kugundua kuna wakati ananirecord. Nikimuona nashtuka, alafu ananiambia, "Nini nakufurahisha?" Naambia, "I'm just okay." Hallelujah. I feel like I want to get out of my skin. I speak in tongues. But now when I speak in tongues, I'll be making noise with neighbors. I don't want to involve people in my worship. It is my worship with my God. So I'm restraining myself. I come early here, then when I shout in this field, worship nangekuwa hapa ningewaambia. Sometimes dakika ina natembeanga nafika pale wakati wa mvua mngeona pale miguu inapita. Nimepiga viatu rangi lakini natembea umande. I'm just feeling oh rabashaga rabakonde. Natembea huko kwa matope natembea. I'm not disturbing anyone. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you need to have a special place for prayer in your house. Hata kama ni pale sitting room. Hata kama hiyo ndio madhabahu yako. Utaita watoto kama baba unaita watoto wako njooni kama tulale kujeni tuombe. Na mnaomba pole pole kwa sababu ni kwa estate. Don't disturb people. Tusikose discipline kwa sababu sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenda kesha, sometimes kwenda a far place. Napendaga sometimes mama sitaki niwataje majina mwingine na wajua hapa wengine si wa hapa. Haleluya. Unaweza kuamua kwenda kuomba kwa Naivasha 2-3 days. Haleluya. It is okay. Lakini usiende peke yako kwa kichaka, enda na wengine. Bwana Yesu asifiwe. But go by the word, have the understanding of the word. Usiende kusikiza watu wengine kudanganya kama huko Shakahola huko. Na ukisema 3 days, let it be 3 days. Ukisema 2 days, let it be. There are things that God cannot break in your, but through prayer and fasting, He will break. Tunalia Bwana, Kuna uwezekano hata mume wako anawekewa madawa na wanawake wengine ambao hawajui kuomba, lakini wanajua miungu mingine. But because you don't know how to approach your God, in such because you can't even open your mouth and tell God, Jesus, Jesus. Just tulikuwa tunaambia kwa crusade. Tuseme nikisema 1 2 3, mseme Jesus. We were being trained on how to speak the name of Jesus anytime. Lakini watu walikuwa tuangalia kama sisi walevi. Wapi Maureen? Ni kweli? Kwa crusade. Haleluya. Tuko tu nikipata mtu nachukua bwana yangu, nikimpata na anachukuliwa utadu. Umefinyilia chini, umefinyiliwa chini na roho utamwogopa shetani. Kwa sababu wewe kuomba haujui. Bwana Yesu asifiwe. To open up your mouth and pray ni ngumu. Kuungana na wengine ambao wanaomba tuombe ni ngumu. Tukuje kanisani mapema 1 hour of prayer or 30 minutes of prayer ni ngumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
My name is Ahmed. No, my name.
So the journey, kwa nini Mungu akwambia Abraham mpeane hapo hapo? Jesus also traveled from the scripture, but I give what God is revealing to me now. Abraham travels, that's Genesis chapter 22, 3 to 4. Don't read it, but just write it because of time. Jesus also travels to Golgotha to be crucified. Matthew 27:33. The crucifixion of Jesus Christ was a design. When I was young in the matter of faith, I used to look at that video na nalia, kwa nini walitesa Yesu? But today when I look at that and I read these words, I feel I'm being made strong in my faith. Now nitakuongea kwa ndimi napata nguvu mpya zimeamka. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, cursed is the man who still fixes his eyes on the cross. Jesus is not on the cross. Jesus is on the throne of God. Alitoka kwa msalaba kitambo. Acha kutazama kwa msalaba. Hallelujah. But when you look at the cross, don't your eyes should remain not remain there. Let that act give you more strength, but understand he is now seated on the throne of power. Right side of God means power. Bwana Yesu asifiwe. It should be encouraged to know that when you are going through pain, when it shall be over, Bwana Yesu asifiwe, God shall give you more strength. Bwana Yesu asifiwe. Na waliokudharau, sipendi hiyo injili, lakini acha nikwambie tu. Na waliokudharau, kuna uwezekano kitakuwa kipindi utakuja kuinamia. Naongea kwa sababu nimeona kifanyika ndani mwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Matthew 27:33. Jesus also traveled. This one from the scripture. But how God is revealing me. God traveled from heaven to the earth. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia ndani mwa meli, akakaa hapo miezi 9, akazaliwa na akaanza kukaa na sisi. So there's always traveling. I want to encourage you that try and make an effort. Leo tuko class ya 50 to 50, 50 to 50 and above. Tulikuwa ngapi leo? 7 ama 8? Today it was the most well attended. Leo na last Sunday it was like the same. Yeah. 50 and above. Travel. Wake up in the earth from your house. Only Sunday. Sacrifice. Kuja mapema tufanye class. Hata kama huwezi, utajifunzia hapo mambo mengi sana kupitia kwa Bible. Tunachambua kama tumekaa pamoja. Kuna vijana nao tumewachia hii hema. Ni yao ya service. Tujifunze. I'm really missing vacations. Naambia Mungu anipatie neema nianze kuenda tena. So a ram, number 4, carrying the wood, that is instruments of sacrifice. Abraham carried the wood. Bwana Yesu asifiwe. The wood is for the fire. Bwana Yesu asifiwe. So what is the fire? Fire is the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. For the Holy Spirit to come, you must have faith. Bwana Yesu asifiwe. And the coming, the Bible says that don't go before God with empty hands or empty-handed. Bwana Yesu asifiwe. When you are going to in the house of God, carry something with you. Bwana Yesu asifiwe. When you are going to our place of the sacrifice, to prayer, for prayer, to give the sacrifice, twice, two types of sacrifice to humanity. Self-sacrifice, giving yourself to God through prayer and fasting. Denial. Hallelujah. Sometimes in fasting, you can even deny yourself the best thing that you love. Unapenda kuona movie. Unajiambia, mimi hii wiki sioni movie. I want to be alone with my God. It is still a sacrifice. What did this Shadrach, Meshach and Abednego do? Walisema sisi nyama hatukuli. Tutakula only the herbs, greens. That was fasting. Bwana Yesu asifiwe. Chema na wewe, vijana. Hawa Gen Z wanaweza kaa wiki moja bila kula nyama kweli? Na nini? Na pizza.
Funga nitakuwa na
Hawa Gen Z.
Bwana Yesu asifiwe. Kujinyime kile kitu unapenda is part of fasting. So carrying the wood, Jesus Christ carried the cross. Hallelujah. On him. And kuna kitu kilimfinya. Bwana Yesu asifiwe. Akabeba. Pick up the cross and follow. He knew he will carry his own cross. But John chapter 2 is saying, my hour has not come. But now his hour had come. Na akasema, no one can now make this wine for myself, for me. It is me to make it for myself. There are things that no one can bring from God and give you. Hallelujah. But through worship, there's an inheritance that God gives you that no one can take from you. But by yourself, when you stop relating with God. The Bible says, no weapon fashioned against us shall prosper. You see, haifikiangi hapo hiyo anasema, and every tongue that shall raise against you, Bwana Yesu asifiwe, you shall condemn. Not me, God shall condemn, but you that the weapon is raising against, you shall condemn. How can you condemn? Kwa maana anasema kwamba, for this is the heritage that God has given to his servants. A heritage. You have inherited. So what have you inherited? What weapon have you inherited from God that you can use at the time of need? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni point ya ngapi? Ya nne. Ziko ngapi? Bado nne. Hizi ni wacha siku nyingine. Hallelujah. So Abraham took the wood, Genesis chapter 22 verse 6. Jesus carrying the cross. That is John chapter 19, 17. Kuna mambo yanakusumbua katika maisha yako, mambo ambayo ni mzigo. Ukifikiria unasema, hata mimi sitaki kwenda kwangu, hata mimi sitaki kwenda kanisani, hata mimi sitaki kukaa na watu. I just want to be alone. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwenye atakubebea ndugu yangu, hakuna mwenye atakubebea, hakuna mwenye atakubebea dada yangu. Beba tu enda nayo kwa Mwenyezi Mungu. Enda mbele mahali pa maabudu, mahali pa sacrifice, mahali pale umetenga. Kuna watu ambao wako na pesa wanajenga nyumba za kutosha na wanaweka chumba cha maombi. Huko ndio wameweka vitabu za kusoma za Kikristo, Biblia na other stories, other books of faith. Wameweka huko, they sometimes call it the powerhouse. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaita upper room. They give them the names that they feel is connecting them with God. Bwana Yesu asifiwe. You can even make one and call it Golgotha. Hallelujah. A place where you go and give yourself to God. Bwana Yesu asifiwe. They go there and stay alone. Anaweza kwenda pale asome, mambo yamuingie na afunge mlango. Aanze kuomba. Pale ni chumba cha maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wajipeane kwa Mungu. And God is faithful enough. Anampatia. Yesu alibeba msalaba wake. Abrahamu alibeba kuni akaenda nazo mahali pa maabudu. Location Mount Moriah. Hiyo tulikuwa tumesema. I just give the scripture 22. Genesis 22 verse 2. Mount Moriah. Jesus crucifixion took place the same place which was in Jerusalem. Hallelujah. Substitution. Let me just speak about this without interpreting. Ndio uandike tusaidie nyumbani. Substitutional sacrifice. So Isaac, God himself will provide. So God gave a substitute for Isaac in Genesis 22 verse 8. Hallelujah. But this substitute was a ram. A ram is a name used to describe a young sheep that is not too old and not too young, which is good for eating. Tuulize Waluhya watakwambia kuku mzuri wa kukula sio ule amezeeka sana na sio kale ka young sana. Yule jamii ile kitu ya kando sana ikiwa mrefu, kameanza kutoka tu. Hata ukipika unakula pamoja na mifupa na unavuta bone marrow. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ya somo sauti ya town hii tuna hiyo kitu sipendi. Nikikula ni shida tu imeniweka hapo nikule kitu kupiga somo sauti town. Kwa sababu siwezi enjoy bone marrow. Sasa nataka niume ile joint. Alafu niwekee hapa kando na mto mistake fanya kitu. Kama nyinyi ndi chaingo. Sasa hivi ni hivi msahara cha mara ni madawa kidogo bana. Monica hapo unanitesanga hawa. Bwana Yesu asifiwe. Ule ni Monica kama ni mtu wa church. You they confused me. Ule ni mtu wa church. Bana. Si ni Monica. Ndanya. Ni Jane. Asante. Sasa sauti hiyo. Bwana Yesu asifiwe. So location, it was not the same place they were staying. All of them, they traveled some miles. Substitution, Jesus, a ram was offered as substitute for, but Jesus, no substitute was offered for Jesus. Instead, Jesus is a substitution to our sins. He bought us on a price. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitununua kwa gharama. John chapter 1 verse 29. Sitaki tusome, lakini Yesu alikuja mwenyewe na akajipeana. Kwa sababu ile ya Isaac ilikuwa ni unabii ya kwamba nitapeana mwana wangu wa kipekee ambaye ni mwanakondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ulipofika, yule mwanakondoo, that ram represents Jesus Christ, who was a substitute. So when Christ was to be sacrificed, there was no one to substitute him. But because he was substituting our sins, Bwana Yesu asifiwe, by himself, he bought us at a price. That is how it happened. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Verse 7, point 7, point 7, namalizia. Faith and obedience. So faith and obedience is central to all these acts. Without faith, you cannot even move from your house to go and worship, or from your bedroom to the sitting room to go and worship. Mimi naamuka, the first thing, naomba maombi ya kushukuru Mungu nikiwa kitanda. Number two, nichukue simu, niende through the internet, nione what is happening in the world. Number three, nichukue Biblia yangu, niende kwa sitting room. Sometimes when you kwa mtandao, sometimes you see hata saa 10 nimepost. It does not mean nimeamka saa 10. Kuna uwezekano niliamka saa 8 ama saa 9. Nimeangalia mtandao, nimeangalia nini, ndio nianze kuomba sasa ama kustudy the word. Hallelujah. Setting aside a time for God is very important. So faith, we look at Genesis chapter 15 verse 6 and Romans chapter 4 verse 3. I will not interpret because of time. So Jesus humbled himself by becoming obedient to death. Ephesians, that is Ephesians chapter 2 verse 8. He humbled himself in humility after believing in God by the instructions that he gave him. Bwana Yesu asifiwe. Obedience is better than a sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. And disobedience is like the sin of witchcraft, or bigger than the sin of witchcraft. That's as according to Samuel talking to Saul. The last one, verse the eighth point, last one. When it comes to resurrection, figurative resurrection, or rather motive, figurative resurrection and motive, figurative, which is seen in resurrection and motive. So Abraham reasoned that God could raise the dead. This is in Hebrews chapter 11, verse 17, 19. I can sense we are tired. Jesus dies and is raised on the third day. Bwana Yesu asifiwe. So God could raise the dead. Abraham reasoned that way. And we see Jesus is raised from the dead and among the dead. When you say Christ is risen from the dead or among the dead, you are still right in your quoting as a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Hebu guza keyboard tuweze kumalizia hapa. Saa 8 na 11. I've taken 1 hour.